And still in Tanzania, opposition parties have called for nationwide protests in both mainland Tanzania and Zanzibar from Monday. The opposition leaders have also declared a list of reducible minimums, including a fresh general election.
Kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa. Naomba nirudie kauli hii kwa usahihi kabisa. Na narudia, katika kufikisha na kupaza sauti za madai yetu, tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa.
All right, to the world of